Naam, karibuni tena katika YouTube channel yetu ya Scholarships to All People, fursa za masomo au fursa za ufadhili kwa watu wote. Tunaendelea na vipindi vyetu na kuleta fursa hizi kama ilivyokuwa commitment yetu. Siku ya leo tunakwenda kuangalia kipengele muhimu sana katika mchakato huu wa kuomba ufadhili. Kipengele hiki kinaitwa namna ya kukabiliana na kukataliwa wakati wa maombi ya scholarship au wakati wa maombi ya masomo. Utakumbuka mchakato huu wa ufadhili ni mchakato mrefu kidogo. Mwanzo huwa nimekuwa nikizungumzia kwamba unapojikita katika maombi ya ufadhili wa masomo unajikita katika fursa kubwa ambazo zina ushindani kama ilivyokuwa fursa zingine. Kwa hiyo kuna wakati huwa unaweza ukakataliwa, ukapambana na kukataliwa. Unaomba scholarship fulani ambayo unadhani unafaa, lakini baadaye mambo yanakuja tofauti. Sasa kitendo hiki kinaleta changamoto kwa waombaji wengi na kinaleta shida sana. Sasa leo nitakwenda kuangazia katika video hii, nitakwenda kuangazia namna ya kukabiliana na kukataliwa. How to deal with the rejection during scholarship application process. Kabla ya kuendelea na mazungumzo ya leo au na video ya leo, nikukumbushe tu wewe unayetufuatilia kwa mara yako ya kwanza, tunakusihi tafadhali endelea kutufuatilia hapa. Lakini tunakusihi pia subscribe kwenye channel yetu ili uendelee kupata content, uendelee kupata fursa hizi kutokea mahala kokote uliko. Lakini pia tunakusisitiza uweze kushare link yetu ili tuweze kuwafikia watu wengi. Kwenye hii channel yetu tayari kuna fursa kadhaa tumeshaziweka ambazo zinaendelea sasa hivi. Mpaka sasa hivi ukifungua kwenye video mbalimbali na zina title, utaangalia tayari tumeweka scholarship ile ya serikali ya Indonesia ambayo inaendelea na watu wanaendelea kuomba. Kwa hiyo utakwenda utafungua hiyo video na utaweza kuelewa namna scholarship hiyo unavyoweza kuiomba. Lakini pia kuna ile scholarship ya serikali ya Australia ambayo tayari tumeiweka kwenye hii channel. Kwa hiyo nayo pia unaweza ukaenda kuiangalia na ukaanza kuiomba na ukajua hatua kwa hatua tumeelekeza kila kitu. Lakini pia kuna ile scholarship ya World Bank ikiungana na Japan, nayo pia tumeiweka hapo hatua kwa hatua namna ya kuomba. Unaweza kwenda kuangalia na ukaanza kuomba kama umekidhi vigezo. Kama hujakidhi vigezo katika baadhi ya fursa ambazo tumeziweka hapa, tunakusisitiza endelea kutufuatilia kwa sababu tunazidi kuzileta fursa hizi kila wakati, kila wakati. Utakutana na fursa ambayo umekidhi vigezo na unaipendelea zaidi, utaikutana nayo hapa hapa. Lakini pia katika channel hii kuna content nyingi muhimu. Kama nilivyosema, inapokuja zoezi la kuomba fursa za ufadhili au scholarship, ni mchakato mrefu wenye ushindani na unahitaji strategy, mikakati fulani, mbinu fulani, siri fulani ambazo pengine huzijui, na tutakuwa tukizileta hapa, na tayari kuna baadhi ya mambo kadhaa tumewaweka hapo kwenye hii channel. Ukifungua video kadhaa utaziangalia. Kwa mfano, tumeongelea namna ambavyo unaweza ukaomba recommendation letter kutoka kwa mwalimu wako aliyekufundisha katika chuo ulichosoma au katika chuo unachosoma. Utakumbuka kuna wakati nimekuwa nikigusia kwamba recommendation letter ni moja ya document muhimu sana ambayo huwa inaleta changamoto kwa baadhi ya waombaji, aidha kwa kucheleweshewa na walimu wao au kuweza kuandikiwa recommendation ambazo hazikidhi mahitaji au matakwa ya kuweza kushindana katika scholarship fulani. Kwa hivyo nimeeleza katika ile video namna rahisi ambavyo unaweza ukarahisisha mchakato wa kuomba barua ile kutoka kwa walimu wako au kutoka chuoni kwako. Utaitizama video hiyo, utajifunza mambo mengi. Lakini pia kuna swala ambalo tumelizungumzia juu ya maandalizi ya muhimu ambayo wewe unatakiwa yafanye ili unapoingia kwenye mchakato wa kuomba scholarship yoyote. Kama bado hujaanza, kama tayari umeanza, maandalizi yale ni ya muhimu. Video iko hapo, utaweza kufungua, utaweza kupokea, kupata ujumbe ule na utaweza kufaidika. Lakini kuna video ambayo tumeeleza mambo ya muhimu ya kuzingatia, specific considerations ambazo wewe unatakiwa uzizingatie Aidha iwe umeshaanza mchakato wa kuomba au ndiyo mara yako ya kwanza na unakaribia au unajiandaa kuanza. Video ile imeeleza mambo muhimu ambayo wewe unatakiwa uyazingatie. Utakapoisikiliza na kuyachukua yale mambo na kuyaingiza kwenye mchakato wako, tuna imani utaweza kufanikiwa kwa viwango vikubwa. Kuna mambo mengi tumeeleza, hiyo tu ni highlight ya vitu ambavyo tayari tumevieleza katika channel yetu hiyo, ikiwa ni pamoja na namna ya kuwasiliana na maprofesa mbalimbali katika vyuo vya nje, kuomba supervision au kuomba acceptance, au kuuliza project ambazo zipo ambazo maprofesa wanazo kwenye idara zao au kwenye laboratory zao. Tumeweka zote fursa hizo hapo, na kuna fellowship nyingine ambayo tumeweka hapo ya Gene Bank ambayo nayo pia inaendelea. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna fursa nyingi ambazo tumeziweka hapo na kuna content nyingi nzuri za kufundisha ambazo tumeziweka hapo, na tayari tunaendelea kuleta content na fursa zingine. Katika video hii sasa hivi, kama nilivyosema, tunataka kuangalia namna ya kukabiliana na kukataliwa wakati wa maombi ya scholarship. Kumbuka kila siku hapa tunaweka scholarship na tunaweka na hizi content ambazo ni trick, yani ni technique, ni mbinu madhubuti za kuweza wewe kukuwezesha katika mchakato huu mrefu. Sasa endelea kukaa hapa tunapoleta hizi scholarship na kila siku tunaziweka, na tunapoleta hizi content ambazo ni mahususi, endelea kuzifuatilia ili uweze kupata kile ambacho tumekusudia. Kumbuka, kama unalo swali, unapitia changamoto yoyote kwenye channel yetu hapa, kwenye content mbalimbali ambazo tumeziweka hapa, au kwenye scholarship ambazo tumeziweka hapa, au hata zile fursa ambazo umeziona huko kwingine, sio kwenye channel hapa, lakini umekuwa ukipata changamoto, umekuwa ukiuliza maswali, haujui uanzie wapi, haujui ufanye nini, tafadhali tunakusihi tuulize sisi, uliza kwenye sehemu ya comment pale, nenda ka procedure au hatua za kutuuliza sisi ni zipi. Hatua ya kwanza, subscribe kwenye channel, hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tuulize swali lolote, alafu nasi tutaweza kukujibu kwa wakati. Baada ya utangulizi huo, sasa tunakwenda kuangazia namna ya kukabiliana na kukataliwa. How to deal with the rejections during scholarship application. Kukabiliana na kukataliwa wakati wa maombi ya scholarship au masomo ndani na nje ya nchi. Kama nilivyosema, scholarship ni fursa. Kwa hivyo wanaomba watu wengi wenye uwezo tofauti, wenye background tofauti, wenye skills tofauti. Na sasa mnapoingia kwenye mchakato huu wa kushindana, unashindana na watu wa dunia nzima, watu wanatokea kila pembe ya dunia wakiomba fursa hizi. Kwa hiyo unapokutanishwa na watu hawa, kuna wakati unaweza ukajikuta kila unayoomba haukubaliwi, unakataliwa. Sasa lazima tuweze kupata maarifa ya kukabiliana na kukataliwa, na kwa sababu kukataliwa huu wakati mwingine kunaleta matatizo, kunaleta changamoto kwa waombaji. Kuna watu wanapata matatizo kwa sababu ya kukataliwa. Tutakwenda sasa kuangalia kukataliwa ni nini, na natumaini kwamba content hii au maarifa haya yatakujenga wewe kwanza kuto kukataliwa, lakini pili hata inapotokea unajua jinsi ya kukabiliana na hii hali. Na kama nilivyosema, fursa hizi zinagombaniwa na watu wengi, lakini kuna baadhi ya fursa zinakuwa, baadhi ya scholarship zinakuwa ni chache, zinahitaji watu wachache. Kwa unapoingia kwenye huo mchakato na ukakataliwa, basi lazima ujue kukabiliana na hiyo hali, lazima uweze kuwa na maarifa ya ujuzi wa namna ya kupokea hiyo hali ili isiweze kukuathiri, ili usimame na uweze kuendelea kutimiza ndoto yako. Kwa hiyo tutakwenda kuangazia mambo kadhaa ya muhimu kabisa kama nilivyosema. Kwa tutaanza kwanza na kupitia kama ilivyo kwamba fursa za scholarship inaweza ikawa ni mchakato wa kuchosha, mchakato ambao ni wa kuchosha, wa kukatisha tamaa, kwa sababu ni mchakato ambao unahusisha ushindani, competitive process but also resource demanding. Kwa wakati mwingine kama nilivyosema, waombaji ni wengi, watu wana vigezo tofauti tofauti. Unaweza kuwa umesoma program moja lakini watu wakawa na ujuzi tofauti. Kwa hiyo kuna masuala ya ushindani na pia kuna masuala ya resource demanding. Ni mchakato wa kuchosha kwa sababu unahitaji muda wako, unahitaji time Wakati mwingine unahitaji money, wakati mwingine baadhi ya scholarship, baadhi ya maombi utakayokuwa unafanya, kuna baadhi ya vyuo vinachaji ada ya maombi au application fee, na kuna wakati nitakuja kufundisha namna ambavyo unaweza ukarahisisha kupunguza gharama za vile vyuo vinavyohitaji gharama ya maombi. Kwa hiyo nimezungumza tu kwa ujumla kwa maana ya pesa kama vile application fee, lakini pia kwa maana ya labda kutoa kopi na kwenda kwenye intaneti. Kwa hiyo ni mchakato mrefu mzito wa kuchosha na unahitaji rasilimali, muda, fedha na vitu vingine. Kwa hiyo lazima kujifunza huu mchakato. Unapoingia kwenye huu mchakato ni vizuri kuingia ukiwa unaujua, ukiwa na ufahamu vizuri, ili sasa uweze kukabili vizuri na changamoto zinapotokea basi ujue pia jinsi ya kuzikabili vizuri. So kwa hiyo ni muhimu kupanga, kuwa na mikakati muhimu, kuwa na effective mechanism namna ya kudili na rejection wakati, namna ya kudili na kukataliwa wakati wa maombi. Utakumbuka kwamba mara nyingi si mara nyingi sana kuweza kukataliwa unapokuwa unaomba admission ya chuo. It's rare to experience rejection for admission. Ni mara chache sana kukataliwa wakati unaomba kwa ajili ya admission. Lakini inapokuja kwenye swala la scholarship fund, kwa maana ya fedha, hapa ndiyo pesa yenyewe. Kwa hiyo kwa swala la pesa ni mara nyingi tu watu kupata rejection, na mtu anaweza kawa rejected more than 100 times. Unaweza ukakataliwa zaidi ya mara 50, mara 100, mara nyingi zaidi. Watu wana miaka 3, 4, 5 wanaomba scholarship, wengine hawakupata, na kila mwaka anaomba scholarship nyingi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani kwamba ni mchakato ambao unahitaji ustahimilivu wa hali ya juu. Kuna mambo kadhaa ambayo unaweza ukayafanya ili kuweza kupunguza sasa kukataliwa. Hapa sasa ndio tunapaswa kuwa makini ili tuweze kwenda sawa. Possible ways to minimize rejection. Ni njia zipi ambazo unaweza ukazitilia mkazo ili kuweza kupunguza au kuondosha kabisa kukataliwa wakati wa kuomba scholarship. Tunataka tuziangalie hizi mbinu au hii mikakati. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba unakidhi vile vigezo ambavyo vimewekwa. You have to make sure that you meet the eligibility requirement set by both scholarship and the university. Kumbuka scholarship au chuo huwa zina set requirements fulani. Ili uweze kuwa admitted utahitajika kuwa umekidhi vigezo fulani kwenye program fulani. Kwa hiyo hakikisha kwamba vigezo vyote vile ambavyo vimewekwa au vimeulizwa, hakikisha kwamba unavikidhi. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kuweza kupunguza ku minimize au kuondoa kabisa rejection. Na utakumbuka kuna katika video moja ya ambayo tumeeleza namna ya kufanya maandalizi ya muhimu, specific considerations, tumeongelea mambo ya eligibility requirement. Ukiangalia ile video utajifunza zaidi mambo ambayo yanahusishwa na eligibility requirement. Kwa hiyo kitu cha muhimu kabisa ni kuweza ku meet hizi eligibility requirement ambazo zimewekwa na scholarship na university. Kama utakuta haukidhi hivi vigezo ambavyo vimewekwa, ukasema tu kwamba ati ngoja tu nifanye, ngoja tu niombe, pengine watanifikiria, hapo unapoteza muda na kwa sababu hakuna kubahatisha kwenye scholarship. Ni vigezo vyako ndivyo, ni ubora wako na uwezo wako ndivyo vinakufanya kushindane, lakini kusema unataka kubahatisha, unataka kujaribu uone, hii si sawa, na utakuwa unapoteza muda na itakufanya kupata rejection. Njia nyingine ya kuweza kupunguza hii rejection ni scholarship application diversification. Mara nyingi huwa ninagusia katika video zangu nyingi kwamba huwezi kuomba scholarship moja tu alafu ukasema ukakaa umesubiri ukasema tayari nimemaliza. Hapana. Ndiyo unaweza ukabahatika ukapata, lakini chansi iko kiasi gani?
Kumbuka scholarship hizi zinatofautiana. Kuna zile zenye ushindani mkali, kuna zile zenye ushindani wa wastani. Zile ambazo ni prestigious, ambazo ni bora zaidi, zinakuwa pia na msuguano mkali wa waombaji. Kuna zile ambazo hazina msuguano wala hazina mvutano. Kuna baadhi ya scholarship pengine kutegemea na ukanda au perception ya watu wengi hawaziangazii zaidi. Kwa mfano baadhi ya scholarship ambazo zinapatikana katika nchi, katika majimbo ya Marekani ambayo ni ya baridi sana, scholarship zile zinakuwa na msuguano mdogo kwa sababu watu wengi pengine kwa sababu ya afya zao hawapendelei kwenda sehemu za baridi. Kwa hiyo waombaji wanaweza kawa ni wadogo na ikawa ni advantage. Kwa hiyo hata ukiomba labda moja mbili, unaona una uhakika wa kupata. Hata pia baadhi ya scholarship za bara la Asia, kuna baadhi ya mithi, watu wanakuwa na mithi pengine wanadhani si mahala pazuri pa kufanya masomo yao kwa sababu ya mithi au kwa sababu ya kutoelewa vitu fulani fulani kuhusiana na eneo husika. Kwa hiyo unakuta labda competition si kubwa sana, lakini kwa namna yoyote tunasisitiza wewe mwombaji wa scholarship kuomba scholarship nyingi kadiri uwezavyo ili kuweza kuwa na kumaximize opportunity yako, kumaximize kupata consideration ni jambo muhimu ambalo linaweza likafanya ukaepuka rejection, kwa sababu kama umeomba scholarship 4, 5, 6, ni obvious kwamba huwezi kukosa zote. Si rahisi ukakosa zote. Kama umeomba kabisa vizuri na umetulia, huwezi ukakosa zote, lakini kama umeomba moja, ni rahisi tu kukosa na ukawa tayari ukawa umeshapata rejection na ukaanza kujisikia vibaya. Kwa hiyo njia mojawapo ni kuweza kudiversify. Kitu kingine ni kustay organized and informed. Kwa lazima uwe na unafuatilia, uwe up to date, ya unafuatilia deadlines, si ndio? Scholarship imetangazwa lini, deadline yake ni lini? Je, kuna muda wa kutosha wa kufanya maombi? Je, requirements zote nitakuwa nimeziandaa? Je, documents za muhimu au statements za muhimu, labda kama nitaambiwa niandike statement of purpose au niandike motivation letter au niambiwe niandike statement zozote ambazo nitakazoambiwa, nitakuwa nimeziweza kuziandika kwa unyoofu mzuri kwa muda ambao upo. Kwa hiyo lazima uwe up to date, lazima ujue deadlines, lazima uweze kufuatilia kwamba scholarship fulani imetoka tarehe fulani na itafungwa tarehe fulani. Kwa hivyo huu muda unanitosha kuweza kuandaa mambo yangu vizuri na kuweza kutuma maombi. Na ili uweze kupata hizi taarifa, uweze kuwa up to date, maanake lazima uwe unafuatilia hivi vitu, sio tu vinakuja kama ajali. No, hapana. Fursa kama hizi hazitakiwi kuja kama ajali. Inatakiwa umeweka mkakati madhubuti wa kuweza wewe kufanikisha jambo lako. Hiyo ni pamoja na ndio maana mara nyingi nasisitiza kusubscribe kwenye channel yetu kama hii ambayo sisi tunakuwa tunaleta hivi vitu on time na tukieleza kwamba vimefunguliwa tarehe hii na scholarship fulani itafungwa tarehe hii. Kwa hiyo tunakuwa tukipush, tunakuwa tukikuletea vitu ambavyo ni up to date. Kwa hiyo ni vizuri kuwa organized na kuwa informed in terms of kujua deadline ya fursa fulani, requirements kama nilivyosema, lazima ujue requirements kwamba scholarship hii inahitaji requirements zipi. Kama hujameet zile requirements, usiweze kupoteza muda na kuanza kujisumbua. Otherwise, kuna baadhi inaweza kawa kuna waiver inaweza ikatolewa, labda inaweza kawa ni language of instruction au waiver ya application fee au waiver zingine za document zingine ambazo nazo inabidi uweze kucommunicate, uweze kuwasiliana na watu wa scholarship husika ili wakupe uhakika kama wanaweza wakawaive, wanaweza wakaondosha hicho kigezo au la. Lakini kama wamesema hicho kigezo hakiondoshwi, basi uweze kuanza mchakato, utakupotezea muda na utatumia rasilimali zako nyingi na mwisho wa siku utaambulia rejection na itakukatisha tamaa. Lakini pia kuwa informed ni pamoja na kutambua application procedures. Lazima ujue kwamba scholarship hii maombi yanatumwaje. Okay, tunatuma online. Je, kuna document zingine wanataka nitume kama hard copy au iko vipi? Kwa lazima ujue procedure nzima. Ndio maana hapa kwenye channel yetu mara nyingi tunakuwa tukieleza procedure au step by step namna ya kuomba scholarship fulani. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuatilia hichi kitu. Lakini pia unashauriwa hapa kwenye kustay organized, unashauriwa kutengeneza spreadsheet au kuwa na Yes, kuwa na schedule au spreadsheet ambayo unaweza ukawa unafuatilia application fulani, labda chuo fulani, nchi fulani kimefunguliwa, labda application inafunguliwa tarehe fulani, application itafungwa tarehe fulani, document zinazohitajika ni orodha yako unaiweka pale. Na labda unaona labda unakuwa na tiki kwamba document hizi niko nazo au hii nishatuma, hii bado, hii bado. Kwa hiyo unakuwa una track list, unakuwa unafuatilia application zako katika standard format, na hiyo ndio itakusaidia wewe kuweza kupunguza rejection, kwa sababu failure ya kuwa na hiyo nini, hiyo schedule ya kufuatilia, mwisho wa siku nakuja kuyafanya mambo kwa kukurupuka, kwa purukushani, halafu mwisho wa siku kumbe unakuta umeandika document hazieleweki, I mean umeandika statement hazieleweki, ulivyojieleza hakueleweki, yani kuna taarifa zinakuwa zina miss na basi inaweza kukupelekea I mean usiweze kupata consideration kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya njia ya kuweza kuondosha au kupunguza kupata rejection. Lakini kama utakuwa hauko up to date, kwa mfano wewe ndo unakuja kuona scholarship zimebaki siku 3, alafu unaanza kukurupuka, uko busy, unaanza kuandika, unaanza kufanya nini, jasho linakutoka, unatuma, unafikiri ni ili mradi tu kutuma, mwisho wa siku baada ya siku tu rejection inakuja, unaanza kujutia, unaanza kujisikia vibaya. Kwa hivyo lazima uwe up to date na lazima uweze kuinvest akili pia kwenye kuapply fursa hizi. Na kitu kingine ni kuconsider rejection kama learning opportunity. Wakati mtu mwingine anapokuwa rejected, anapokataliwa, anahisi kama vile yeye amekosa, lakini sivyo inavyotakiwa kuwa, hapana. Wakati mwingine unapopokea rejection, unapokataliwa, unatakiwa uitizame, try to view it as a learning experience, iangalie kama inakupa uzoefu wa kujifunza kuliko kuitizama kama kufeli. Usijitizame kama wewe ndio umefeli au kama wewe ndio haufai. No, hapana, haipaswi kuwa hivyo. So inabidi sasa ureflect kwenye application yako. Unapo consider rejection kama learning opportunity, inabidi ureflect kwenye application yako ilikuwa ikoje, uliapply vipi, uliapply on time au ilikuwaje, recommendation letter iliandikwaje. Umeona kwenye video kule ya recommendation letter nimeeleza mambo mengi ya namna ya kuomba recommendation letter ambayo inakuwa ni nzuri. Unaona? Seek feedback if possible. Unaweza ukauliza feedback kama inawezekana, ukauliza kwamba kwa nini ukushinda, kwa nini ulikataliwa kama inawezekana. Au unaweza ukauliza feedback kutoka kwa mentors wako, watu wanaokushauri, kwa sababu kwenye mchakato huu unashauriwa kuwa na washauri, mentor wanaokumentor, guider wanaokuongoza, wale ambao ni masenior, wale ambao wamepita kwenye mchakato huu wana uzoefu, ili hata inapofika kwenye documents fulani ambazo wewe umeombwa wakati ukiomba scholarship uweze kuzituma, basi unapokuwa umeziandika unaomba watu kama hawa wanakusaidia kuzipitia ili kuweza kuona kama zinafaa au hazifai, au kuna comments waweze kukuwekea kwa ajili ya wewe kuimprove zile statements na vitu kama hivyo. And identify areas of improvement. Kwa hiyo baada ya kuwa umeseek feedback aidha kutoka kwa mentor au kwa senior unaowafahamu, basi unaangalia area for improvement, unasema wapi inatakiwa kuimprove, wapi nilikosea. Inaweza ikawa labda ulikuwa ni kuandika motivation letter, unaweza ukawa unapitia labda umemtumia mtu kwamba bana, angalia motivation letter yangu ambayo nilitumia wakati naomba scholarship fulani na nilikosa, nilikuwa rejected, nilikataliwa. Hebu angalia hii motivation letter, hebu angalia hii statement of purpose, hebu angalia hii statement of research interest, niliandikaje? Unaona inafaa, ingefaa kwa mujibu wa scholarship hii. Kwa hiyo feedback unapozipokea hizi, unamtumia mtu recommendation letter, hebu angalia hii recommendation letter, hivi ilikuwa iko vizuri? Kwa sababu recommendation letter, kuna changamoto pia baadhi ya walimu kutowaandikia wanafunzi recommendation letter nzuri ambazo zinawatambulisha, zinatambulisha character zao, zinatambulisha achievements, personalities, post study impact ambao wanaweza kaleta. Kwa hiyo barua kama hizi zinakuwa hazijitoshelezi, zinaweza kupelekea wewe kuwa rejected. Kwa hiyo document kama hizi unaweza ukawa unawapa watu wakawa na review ambao unawaamini, na baadaye ukapata feedback na ukajua kwamba uboreshe wapi, kwa sababu watu wana uzoefu na kwa sababu wamepita huko na wengine ni field yao na Kwa hiyo watakupa uzoefu na wataweza kukusaidia. So use this feedback to strengthen future scholarship applications. Kutumia feedback hii kuweza kuongeza uwezo sasa katika scholarship zingine zinazofuata. Kitu kingine namna ya another way on how you can minimize rejection is to develop resilience. Lazima uweze kudevelop ustahimilivu. Ustahimilivu ni muhimu sana kwenye mchakato wa fursa za scholarship. Si tu scholarship, hata fursa zingine. Inaweza ikawa ni kazi unaomba, inaweza ikawa ni biashara umeanzisha. Utegemee biashara umeanzisha leo, kesho itakuwa imekua. No, hapana. Inapitia changamoto fulani. Kwa hivyo lazima udevelop resilience, ustahimilivu fulani. Na kwa sababu ustahimilivu unakuwa ni nguzo muhimu, is key to overcoming setbacks and challenges during the scholarship application process. Cultivate resilience by developing problem solving skills. Kwa hiyo lazima uwe na skills ya kusolve matatizo. Unapoona umepata rejection, umekataliwa, fikiria namna ya kusolve tatizo, fikiria namna ya kusema hivi kwa nini nimekataliwa? Anza kuanalyze, kuassess kwamba kwa nini nimekataliwa. Tatizo liko wapi? Tafuta tatizo liliko. Usianze kuona tatizo liko kwako wewe, kwa sababu unapoomba scholarship, kumbuka scholarship ni process ambayo inahusisha parties nyingi. Kuna wewe, kuna watu wanao assess scholarship yako, kuna watu wa chuo. Kwa hiyo unaona ina parties nyingi sana. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba tatizo liko wapi. Tatizo liko kwako wewe, tatizo liko kwenye chuo, tatizo liko kwenye scholarship. Identify where is the source of the problem, then plan to solve the problem, plan to improve the area, plan to improve the place, the application process. Ukifanya hivyo unakuwa umedevelop resilience au una develop ustahimilivu. Njia nyingine ya kuweza ku minimize rejection ni manage rejection positively. Lazima uweze kuwa na positive way ya kumanage rejection. Unapokuwa rejected, usiwe na mtizamo wa negative, yani wewe unaona tu kwamba wewe ndio umekosa, wewe ndio una matatizo. Haishauriwi hivyo. So it's a natural, ndio ni kawaida kujisikia disappointed. Unaweza ukakatishwa tamaa, ukajihisi kukata tamaa if your scholarship application is rejected. However, lakini try to maintain a positive attitude. Kuwa na positive attitude. Unajua mtu ambaye ana positive attitude ni mtu ambaye siku zote ana mtizamo wa kuimprove, wa kulearn, wa kutaka kugrow. Unaona, tofauti na mtu ambaye ana negative attitude. Yeye akishindwa leo anaona ni kwa sababu ya watu fulani, anatafuta sababu na visingizio. And focus on your long-term goals. Remember that rejection is not a reflection of your worth or abilities. So, unapokuwa rejected, sio kwamba ile ndiyo ina reflect jinsi ambavyo your worth au thamani yako au uwezo wako. Hapana, nimesema inahusisha parti nyingi. Inaweza, cha msingi ni ku identify problem, kwamba tatizo linatokea wapi na boresha. So seek support from friends, families, mentors or counselors to help you to cope with the negative emotions. Unaweza ukawa na vimihemko fulani, kuna watu wanakuwa na vimihemko fulani inapokuja kwenye fursa kama hizi. Kwa hiyo omba support kutoka kwa mentors wako. Ndio maana nimesema kwenye mchakato kama huu ni vizuri kutafuta mentor, tafuta mentor. Ziko njia za kutafuta mentors kwa wale ambao wanapitia changamoto wakati fulani, naweza tukaandaa video tukieleza namna ya kupata mentors na unatakiwa upate mentor wa namna gani. Kwa tafuta mentor, counselor, washauri waweze kukushauri namna ya kuweza kuwa na positive attitude. Baada ya kuangalia haya mambo ya muhimu kabisa ambayo ni moja ya njia muhimu, one of the techniques or methods to minimize rejection during scholarships, then let's try to see impacts of rejection to applicants during scholarship application. Rejections huwa zinakuja na impact zake, zina muimpact mwombaji, yani rejections, kukataliwa, kuna namna kuna kuimpact wewe. Tunataka sasa tukaangazie namna ambavyo kukataliwa kunaweza kukakuimpact. How are you going to be impacted by rejection? Moja ya impact ya kukataliwa ni emotional impact. Ni kuwa na emotion, eh? Na emotion hii inaweza ikawa katika makundi matatu, eh? Unaweza ukawa na stress kwa sababu umekataliwa, ulitumia nguvu na unaona una vigezo. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukapata stress. Stress ni nini? Stress ni ile response, ni psychological response kwenye situation au kwenye events au kwenye Yani vile ubongo wako unavyo respond kwenye jambo, how do you respond? Eh? Unaona? Kwa hivyo stress and disappointment ni moja ya impact ya rejection kwa applicant. Kuna watu wengine wanaweza kujisikia stress, disappointment, na watu wengine wanahisi hawafai kwa sababu wamekosa fursa fulani. Mtu alitaka kwenda kusoma kwenye nchi fulani ambayo anaipendelea, anaisikia sifa zake, na bado baada ya kutuma maombi anakuja majibu yeye amekosa, hajachaguliwa. Kwa hiyo inaleta stress kama hauko makini, inaweza kukupa stress na watu wanapata madhara. Wakati mwingine watu hawajipimi kwamba wanapata madhara, lakini madhara yanapatikana na studies zimeonyesha. Kwa hivyo rejection from scholarship can lead to feelings of stress, disappointment and sadness, especially if the applicant had higher hopes or invested a lot of time and effort in the application. Kwa hiyo unapoweka, kwa sababu unakuwa umeinvest matumaini makubwa na muda, inaweza ikapelekea kuwa na stress au kufeel disappointed. Lakini kama tulivyoona kwamba inabidi uchukulie scholarship rejection kama learning opportunity na sio kujihold, kujiaccount wewe kama you are a failure. No, you are not a failure. Inabidi kuwa makini na kuweza kujua tatizo linatokea wapi. Na kitu kingine ni loss of confidence. Baada ya after getting rejected for a scholarship opportunity, you might feel you are less confident, yeah? So rejection may shake the applicant's confidence in their abilities and qualifications. Kwa unaweza ukajiona kama una confidence yako inashuka, unaona haufai, unaona qualification zako hazitoshi, unaona. So they may question their worthiness and competency, leading to self-doubt and lowered self-esteem. Kwa hiyo unaweza ukaona scholarship inavyoweza kukuathiri wewe. Ni muhimu kuwa na huu ufahamu wa namna mchakato huu unavyoweza kuathiri, na ukisha kuwa na ufahamu huu, basi unaweza sasa kujua jinsi ya kukabiliana na hizi hali. Na kitu kingine ambacho kipengele kingine kwenye emotional impact ya rejection ni frustration na anger. Mtu anaweza kawa na hasira hasira, naona yuko frustrated. Some applicants may feel frustrated or angry, particularly if they perceive the selection process as unfair or biased. Kwa hiyo baadhi ya waombaji wanaweza kujisikia kuwa na hasira wakidhani kwamba selection process ilikuwa ni unfair au ilikuwa na bias, ilikuwa na upendeleo fulani. Na hii tumeshuhudia hata katika baadhi ya mchakato, baadhi ya scholarship ambazo pengine zile zinahusishwa moja kwa moja na baadhi ya nominating agent katika nchi husika. Kwa mfano, kuna baadhi ya scholarship kama zile za China Scholarship Council kwa Tanzania kwa mfano, ambayo nominating agent ni Wizara ya Elimu, nafikiri kushikana na ubalozi wa serikali ya Indonesia, I mean serikali ya Japan, serikali ya China. Lakini pia kuna baadhi ya scholarship kama ile ya KNB ya serikali ya Indonesia ambayo unapitia mchakato kwanza kuomba barua kule kutokea ubalozi wa Indonesia, na ukishapewa ile barua baadaye ndio unaingia kwenye mchakato wa kuomba. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kukuta wewe barua usipewe kutoka ubalozi, na usipopewa barua huwezi kuendelea na mchakato wa kuomba. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukapata frustration na anger ukidhani kwamba mchakato ule haukuwa fair. Na wakati kule juu utakumbuka tulisema moja ya njia za kuminimize sasa rejection ni kufanya diversification, sio kutegemea tu kwenye scholarship moja au kwenye chanzo kimoja. Impact nyingine ni trust issues. Unapokuwa umepata repeated rejections, umekataliwa mara ya kujirudia rudia, inaweza ikasababisha usiamini watu wanaotoa scholarship. Kuna watu wamesema scholarship ni scam, ni uongo, ni uzushi, havipo, haiwezekani. Unaona, kwa hiyo wameondoa trust kwa sababu wamekuwa rejected tu labda mara moja au mara mbili. So all the fairness of the selection process. Kwa watu wanaweza ka doubt scholarship providers au ile fairness ya ile ya process ya kuselect. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni impact ya rejection. Unapokuwa rejected, kuna watu wanaweza wakaanza kuhisi hivi au wakawaza namna hii. Kitu kingine ni delays in one's plans. Rejection inaweza ikachelewesha ndoto zako. Unaweza ukawa umepanga kwamba nataka mwaka 2024 nipate scholarship niende nikafanye masters miaka miwili si mitatu, Baada ya hapo nirudi nikasome PhD miaka 3, nirudi kazini, nitapandishwa, nitakuwa promoted au nitatafuta kazi nyingine nzuri au nitafanya. Kwa hivyo sasa unapokuwa rejected inaweza ikachelewesha matumaini, mipango yako au matamanio yako au matarajio yako. For applicants who rely on scholarship to fund their education, rejection can result in delays in pursuing your academic goals. So kwa wale ambao wanategemea scholarship na inapochelewa au unapopata rejection inaweza ikachelewesha kufikia malengo yako au ndoto zako za kitaaluma. So you may need to explore alternative funding options. Unaweza kuhitaji kuangalia options zingine ambazo zipo kwa ajili ya kuweza kufund masomo yako. Unaweza ukaahirisha your plan, you can secure until you can secure financial support. Unaweza ukaahirisha mpaka pale ambapo utapata financial support. Na hapa ndo inakuja ile point ya kudiversify, ya kuomba scholarship zingine nyingi nyingi. Na wakati mwingine unaweza kukuta mtu anataka scholarship ile aende abroad, aje ng'ambo, aweze kuona kama atatimiza ndoto zake. Kwa hiyo kama scholarship unapata rejection, inaweza ikakupa picha ya kuweza kuangalia options zingine kama kuangalia internship. Ziko internship zinafanyika abroad, volunteer opportunity abroad, na opportunity zingine ambazo zinakuwa labda sio full time kama ilivyokuwa labda regular programs. Kwa hiyo unaweza ika delay plans zako, kwa hiyo lazima uwe na options au uwe na alternatives. Lakini kwa kushirikisha, kwa kuweza kupitia mchakato vizuri na kwa kuweza kuwa makini, kunaondosha uwezekano wa wewe kupata rejection, na kwa kuhusisha kujifunza huu mchakato kwanza na sio kuuvamia, yani sio kuubaka kwa lugha ya mtaani. No, kujifunza kwamba scholarship ni fursa, na kama fursa ina techniques zake, zina mbinu zake, na kuna watu seniors ambao wamepita kwenye hii michakato wanajua. Kwa hiyo kuwahusisha, kuwashirikisha kwenye huu mchakato kutaondoa hizi rejection, kutakupunguzia kuwa rejected. Kitu kingine ni impact nyingine ya rejection ni re-evaluation of goals. Kuna wakati inakubidi ufanye re-evaluation. Umepata rejection labda nyingi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Kwa hiyo kuna wakati inabidi uevaluate goals zake kwamba je, lazima nipitie hii option au kuna option nyingine naweza nikapitia. So rejection can prompt applicants to reevaluate their goals and their aspirations. Kwa hiyo unaweza uka reevaluate, ukarudia kutathmini ndoto zako na matamanio yako. You need to reassess your academic and career plans, kwamba academic na career plans zako ni zipi? Je, lazima utazipata kupitia scholarship ndio uende ukasome, au kuna namna nyingine, au unaweza tu ukapitia labda internship, intern au volunteer na baadaye ukasogea mbele. Kuna kitu wanaita kusogea mbele. Unaweza ukasema nimepata internship Germany ya miezi 6, nimepata internship let's say Canada ya miezi 3. Kwa hiyo badala ya kupata full time scholarship labda kwenye regular program labda ya master's degree, umepata hiyo internship ya wiki 3 Canada, then you go for it. Una evaluate au una reassess career academic plan zako. Yani kwa sababu unahusisha kati ya academic plans na career, kama inaweza ikafikisha kwenye ndoto ambayo unaitarajia. Kwa hiyo lazima uweze kuconsider alternative paths or adjust your expectations regarding scholarship and funding opportunities. Impact ya mwisho, the last impact according to our discussion of today of rejections, how the rejection can impact you as an applicant. The last one here is motivation and perseverance. So while rejection can be discouraging, it can also serve as a test of resilience and determination. Kwa hiyo inaweza ikatumika kama kigezo cha kupima ustahimilivu wako na jinsi ambavyo uko determined. So some applicants may use rejection as a motivation to work hard. Kwa hiyo baadhi ya waombaji itawafanya kupata rejection kuweza kuweka hada zaidi, kufanya kazi zaidi, kujituma zaidi, kujifunza mchakato, kuujua zaidi, Ili kuufanya effectively, kuufanya kamilifu. Baadhi ya applicants sasa katumia rejection kuweza kuimprove their skills, kwa sababu unaanza kujitathmini tangu umeomba scholarship ya kwanza, ya pili umekosa. Okay, unaanza kuangalia wapi nimekosa skills fulani ambazo zinahitajika, ambazo zinanifanya nisishindane. What are the skills that you are missing that are making you not selected, that are getting you rejected? What are the skills that you are lacking? And continue pursuing their goals despite setbacks. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba scholarship, I mean rejection inaweza ikawa ni tool ya kuongeza motivation yako, to improve your motivation and your perseverance during this process. Guys, natumaini content hii iko vizuri na kuna kitu umepata kuhusiana na scholarship application na rejections. We have been going through the impacts on how rejections can, I mean, how rejection can impact the applicants. We have seen several issues, yeah, but also we have seen ways or methods on how you can minimize, on how you can minimize rejection during your scholarship application. So if you apply these methods, if you apply these techniques, if you ensure that you meet the eligibility requirement, you diversify, you apply as many as possible scholarships, then na zingine zote hizi ambazo tumeziangazia, basi unakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuepukana na hii changamoto, na hata tukiipata tayari tumejifunza mambo mengi. Hope content hii imekupanua wewe na inakuweka kwenye nafasi nzuri unapokuwa katika huu mchakato, na si tu katika huu mchakato, sababu rejection, unaweza kuwa rejected kwenye scholarship, unaweza kuwa rejected kwenye kazi, unaweza ukawa unaomba kazi, ajira, ukawa rejected, kila kazi ukiomba unapata reject. Kwa hiyo hii content unaweza ukaiapply katika engo pana, inaweza ukawa rejected na marafiki na ndugu jamaa. Kwa hivyo hii context inaweza ikawa applicable katika broader cases. Nikutakie kila la heri wewe unayeomba scholarship mbalimbali, lakini endelea kukaa hapa hapa kwenye channel, tutazidi kukuletea scholarship nyingi sana na content nyingi za kukusaidia wewe kutimiza malengo yetu. Kila la heri na karibu.